Katika maandiko ya dini zote huwa yanaeleza kuwa kifo kinamkuta mtu yoyote wakati wowote na tena kinamkuta saa yoyote, kama ambavyo kiliweza kumkuta mchezaji huyu wa klabu ya Sevilla ambaye aliweza kupata matatizo makubwa kweli kweli akiwa kiwanjani, akapoteza fahamu, kitu ambacho kilipelekea aweze kupoteza maisha katika mchezo wa ligi kuu nchini Hispania kati ya Sevilla na Getafe. Tena aliweza kupoteza maisha akiwa na umri mdogo kweli kweli, akiwa na umri wa miaka 22 na tena akiacha mwanamke mwenye ujauzito wake. Twende sote tuweze kuiangaza historia hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Antonio Jose Puerta Perez, maarufu kama Antonio Puerta. Alizaliwa mnamo tarehe 26 Novemba ya mwaka wa 1984 sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Sevilla pale nchini Uhispania. Puerta alijiunga na klabu ya Sevilla B mnamo mwaka 2002. Alicheza katika klabu ya Sevilla B mpaka mwaka 2005 kutokana na kuwa na kiwango bora kweli kweli, na tena alikuwa akifanya vizuri katika nafasi yake ya mlinzi wa kushoto. Alicheza kwa kiwango kikubwa kweli kweli, na timu ya Sevilla ya wakubwa iliweza kumpandisha katika timu ya wakubwa mwaka 2004 ikiwa amepandishwa kwa majaribio, huku usajili wake ukisomeka anachezea katika timu ya Sevilla B. Aliweza kufanya vizuri kweli kweli mnamo mwaka 2004, na tena walikuwa wakimpa dakika 71 kila mchezo kwa sababu alipandishwa akiwa bado na umri mdogo kweli kweli, akiwa ana umri wa miaka 14. Kutokana na kuweza kuonyesha kiwango chake bora kweli kweli, basi Sevilla ya kubwa ikaamua kumpa mkataba kuchezea katika Sevilla ya kubwa, na hapo mnamo tarehe 27 April ya mwaka wa 2006, wakati huo Puerta akiwa na umri wa miaka 21, aliweza kufunga bao katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Tena ilikuwa ni nusu fainali kati ya Sevilla dhidi ya Schalke 04, timu kutoka pale nchini Ujerumani, katika dimba la Sanchez Pizjuan, ambapo bao hilo liliweza kuipeleka Sevilla katika hatua ya fainali, tena likiwa ni bao dakika za jioni kweli kweli, dakika za lala salama, 1-0. Sevilla akaingia fainali ya ligi mabingwa barani Ulaya, bao ambalo limefungwa na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21, Puerta, miongoni mwa kijana bora kweli kweli. Aliweza kupata umaarufu mkubwa kwa kipindi hiko na vilabu mbalimbali kutoka pale barani Ulaya vilimtaka, hasa vilabu kutoka pale nchini Uingereza ama England. Klabu kama Arsenal the Gunners walitaka huduma yake, lakini pia klabu ya Manchester United waliweza kuitaka huduma yake, lakini hawakufanikiwa kuweza kuinasa saini yake. Safari ya Puerta haikuwa ndefu katika kandanda. Sasa twende tuangaze kifo chake jinsi ambavyo kilitokea. Mnamo tarehe 25 Agosti ya mwaka 2007, Puerta alianguka na kupoteza fahamu katika eneo la penalty box. Tena lilikuwa ni eneo la penalty box lao ambapo aliweza kusumbuliwa na mshtuko wa moyo wakati wa mchezo wa ligi kuu nchini Hispania kati ya Sevilla dhidi ya Getafe. Puerta alionekana akiwa anainama taratibu huku akisogelea katika eneo lao la 18, kwa maana kwamba katika eneo la box, kisha akaweza kuangukia ndani ya box, na hapo wachezaji wenzake Dragunitovic lakini pia Andres waliweza kumkimbilia mchezaji huyo kwenda kumwangalia, na hapo hapo madaktari wakaweza kukimbilia kwa haraka kwenda kumwangalia. Madaktari walipofika pale waligundua ya kwamba Puerta alikuwa tayari ameshakwisha kupoteza fahamu, hivyo wakaanza kumfanyia matibabu, kitu ambacho kiliweza kumsaidia kwa kiasi kidogo. Naweza kusema ya kwamba kilimsaidia kwa 15% kwa sababu aliweza kuamka na wakaanza kutembea naye taratibu taratibu ili kumtoa kiwanjani, kisha wakaingia naye katika vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini alipofika katika vyumba vya kubadilishia nguo alianguka pale pale, kitu ambacho madaktari waliweza kushangaa. Wakaamua kuita ambulance ili iweze kumchukua na kumpeleka moja kwa moja katika hospitali ya pale nchini Uhispania inayofahamika kwa jina la Virgen de Rocio, ambapo walimfikisha katika chumba cha wagonjwa mahututi kweli kweli. Alipoweza kufikishwa hapo, akaanza kufanyiwa matibabu ya haraka ya ufufuo wa moyo pamoja na mapafu, lakini matibabu hayo hayakuweza kufua dafu kwa sababu mnamo tarehe 26 Agosti ya mwaka 2007 saa 8:30 mchana, akiwa ameweza kumaliza siku 3 katika hospitali hiyo, aliweza kupoteza maisha. Daktari alipoulizwa nini hasa ambacho kilimsumbua, alisema ya kwamba alikuwa na tatizo la moyo sugu ambalo haliwezi kutibika, ndiyo sababu ambayo ilipelekea ubongo wake kuweza kupata matatizo na kupoteza maisha, huku mpenzi wake akilia vikali kwa sababu aliweza kuachwa na majonzi. Alitegemea aweze kupata mtoto na mpenzi wake, lakini aliweza kumwacha mpenzi wake akiwa na ujauzito. Hiyo ndio historia fupi ya mchezaji chipukizi bora aliyewahi kutokea pale nchini Uhispania, Antonio Puerta. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.